Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Tana River Amina Dika amezindua ugavi wa sodo za hedhi unaolenga zaidi ya wasichana 14,000 kutoka shule 178 kaunti ya Tana River. Dika akiongea na wanahabari ametaka idara ya elimu na washikadau kuhakikisha kila shule inaorodheshwa ili mgao wa fedha wa kununua sodo chini ya hazina ya NGAAF siku zijazo uende sambamba na idadi ya wanafunzi lengwa.
Tumekuwa Garsen, tukifanya launch. Leo tume launch Garsen, tunakuja hapa Tana River, which is headquarter yetu ya county Hola. Tuko na ya Bura, tuko na ya Madogo and then tunaenda Bangale. In total leo tuna cover shule delivery ya 178 schools ambazo ziko Tana River. Katika hiyo 178 schools tuko na wasichana 14,114. Delta tumepeana shule 71 na hapa tunapeana shule 51. Tuhakikishe tumecapture kila shule, kwa sababu tusipo capture shule hatutapata funding ama hatutapata hiyo pesa ya kununua hizi, kwa sababu ile pesa kama mama county atakuja kupewa ni kulingana na shule ngapi ako nao na hiyo shule iko na wasichana wangapi. Kwa hivyo kama tunapeana data, tuwe tunapeana data ya usawa kabisa. Isiwe sanitary towels ni sababu ya msichana kubaki shule nyumbani. Kama kuna mtoto ako nyumbani kwa sababu ya sanitary towels, ofisi ya mama itakuwa wazi. Our leaders wetu kutoka Ministry ya Education wako, tutafute forum ile ambayo mtafikia kwa ofisi. Ofisi always iko wazi, hatutaki kuona mtoto wote amebaki nyumbani.
Tatizo la upatikanaji wa sodo miongoni mwa wanafunzi kaunti ya Tana River limetajwa kuchangia matokeo duni shuleni kutokana na wanafunzi kukosa shule mara kwa mara. Hata hivyo, walimu wameweka imani kwamba chini ya mpango wa ugavi wa sodo hizo kupitia ofisi ya mwakilishi wa wanawake, tatizo hilo litapungua.
Hii ni part of hygiene. Manake zamani wasichana wetu walikuwa wanaumia kwa sababu hata walikuwa wanatumia vitu ambavyo sivyo, vitu vichafu kama vitambara, unaona. Lakini sasa hivi tunashukuru tumeweza kuangalia hygiene ya wasichana wetu.
Wakati mwingi wasichana wetu huwa wanapata shida, lakini wanapokuwa wamehifadhiwa kupata hizi dignity kits, at least tunakuwa tunawawezesha waweze kukaa darasani hata wakati ambao wanakuwa pengine wako katika siku zao za mwezi, na inawapa ile nguvu ya kutokuwa ama ya kutopata watu wengine ambao wanaweza kuteka advantage kwa sababu ya kuwa hana.
Wanafunzi wetu sincerely speaking huwa wanateseka sana, lakini wakati tunapata hizi vitu kwa mashule, tunaona wasichana wetu wanasaidika, wanakaa shule na wana concentrate because kila kitu huwa tunawafanyia pale shule. Hata kama ingewezekana panti pia wangeongeza.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.